Nini litahusiana na malezi ya Shebi? Basi yule dada hapo akaanza kuniambia, kiukweli jamani, katika hii dunia ukiona mtu anafanya kitu chochote, kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe cha kushangaza, kiwe cha kutisha, basi tafadhali mpe nafasi ya kuzungumza. Yule dada aliongea mpaka analia. Unajua anaongea mpaka analia. Au mimi nitafanyaje? Maisha ni magumu, sielewi. Nikikaa tu nyumbani Shebi atakufa njaa. Nashindwa kumchukua Shebi kuja naye hapa, mazingira kama alivyo, walevi, mtoto anaweza akatokea kitu chochote cha hatari cha ajabu. Kwa hiyo ndio maana naamua tu nimwache tu nyumbani. Kasema okay, mama Shebi. Kwa hiyo huo msingi ambao umeutumia wewe kuuza hizi nini hii biashara za kirabu, sijui wanasema kirabu bubu, mpaka kwa nini usiitumie kufanya kitu kingine? Naweza kaanza kuniambia dada, mimi hata huo msingi sio wa kwangu, hapa yupo mwenyewe, mimi nipo tu hapa kama tunasema kama barmaid, yaani mimi nipo tu kwa ajili ya kuhudumia. Basi kwa siku natoka na shilingi 1,000. Asubuhi mwanangu nitamnunulia miogo na hii 500 nitampa yule jirani ampikie ugali yale. Jamani, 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 hapana. Hapana, hapana. Yule dada unajua amelia jamani, ndugu zangu. Natamani ndugu zangu sana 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 tumguse huyu mama kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu huwa tunalaumu, lakini huwa hatutaki kujua. Kuna watu wanafanya vitu ambavyo hata wao wenyewe ndani ya nafsi zao hawavihitaji, hawapendi, hawataki, lakini watafanyaje? Kulingana na position waliokuwa nayo inawalazimu, inawasukuma, inawalazimisha wafanye hilo jambo. Kiukweli kabisa tunaona mtoto wetu yuko katika mazingira hatari zaidi kulingana na sasa hivi dunia inavyoenda, dunia ilivyo. Huwezi kumwamini hata baba wa mtoto, lakini mtoto atashinda siku nzima peke yake. Akisema ambebe, ina maana huyo mtoto ataenda kushinda na walevi siku nzima. Huyu mama anaomba tu biashara ya, yani msingi tu wa biashara wa kuuza tu matunda kwenye beseni. Anasema yuko tayari kubeba mtoto wake mgongoni, aingie Kariakoo, auze machungwa, azungushe siku nzima. Kiukweli, tafadhali jamani, jamani, tafadhalini, nawaomba sana kiukweli. Unajua kuomba mpaka mtu anafikia hatua anaomba yani imemfikia mwisho, yani uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa kuwaza, uwezo wake wa kutenda, kunafika wakati unafika mwisho kulingana na changamoto unazoziface. Huyo baba wa mtoto baada ya mtoto kuzaliwa mlemavu alimkataa, akasema hapana, na hili tunalijua. Kama kuna kitu serikali wanaweza wakatusaidia ni hili. Wamama wanahangaika, wamama wanateseka kwa sababu tu amezaa mtoto mlemavu. Ukishazaa mtoto mlemavu, baba anakataa, anasema huyo mtoto sio wake, na nimeshashuhudia mara kibao, lakini sijajua sheria ikoje. Sio mwanasheria mzuri, lakini ni hali ni mbaya. Jamani, mawaziri wenye dhamana, tafadhalini jamani, hebu tuangalie huku nje, wamama wanalia na watoto walemavu. Na mtoto ukishakuwa na mtoto mlemavu tayari una changamoto za kutosha, yaani mtoto tu mwenyewe peke yake ni changamoto. Kwa mfano huyu mtoto ana miaka 2.5, lakini mpaka sasa hivi ni must awe mgongoni, na hata kama ukimshusha chini ni lazima uangalizi wako wa karibu uwepo hapo. Hebu niambie, huyu mama anapitia matatizo ya kiasi gani? Halafu Mungu wangu, mimi nashindwaga kabisa kusimulia. Alafu mimi sio mwongeaji, nadhani watu wangu mnanijua, lakini naomba leo naongea, naomba kwa uchungu, nawaomba jamani, tumsaidie huyu mama apate hela ya msingi wa biashara, atulie na mtoto wake, alee mtoto wake. Ulemavu sio mwisho. Hata hivyo naandaa kampeni ya namna ya ujumuishaji ya watu walemavu, naamini tutaongeza awareness kwa watu waelewe. Naamini kuzaa mtoto mlemavu sio mwisho wa maisha yako. Walemavu wangapi wapo na wanasaidia familia zao? Walemavu wangapi wako na kipato kizuri kuliko mimi na wewe ambao tuna miguu, tuna macho, tumekamilika kila kitu.